Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi samii alimi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal azamati wal qudrati wal kibriyai wal jamali. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa na masomo yetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na leo tutazungumzia tafsiri za ndoto za maradhi ya khatari, tafsiri za ndoto za maradhi ya khatari. Lakini kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu katika magrupu ya WhatsApp, Facebook, TikTok na kadhalika, insha Allahu taala, ili na watu wengine wapate kustafidi, wapate kubenefiti, wapate kujifunza. Naam, ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa wanasema wanawachuoni, ukiota unaumwa maradhi ya khatari, mathalan unaumwa saratani au kisukari au Ebola au korona au ukimwi, wanasema tadullu ala sihhati fil jismi wa quwwatihi, hiyo ni alama ya afya katika mwili wako na nguvu zako. Maanake wewe ni mtu ambaye una siha, maanake una afya fil jismi, katika mwili wako, wa quwwa na kadhalika, una nguvu katika mwili wako, yani wewe ni mtu ambaye uko madhubuti. Lakini wanasema kadhalika tadullu ala najatihi min kurbihi wa shiddatihi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wanasema ukiota unaumwa maradhi ya hatari, mathalan unaumwa saratani, kisukari, Ebola, korona au ukimwi, pia wanasema tadullu ala najatihi min kurbihi, pia hiyo ni alama ya kuokoka kutoka katika matatizo uliokuwa nayo, wa shiddatihi, na shida zako na tabu ulizokuwa nazo. Lakini hayo yote yanafanyika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, lakini kadhalika wanasema ukiota unaumwa maradhi ya khatari wa la tatakallam anil maradhi, yani huwezi kuzungumza yani kutokana na maradhi, unaumwa sana maradhi kiasi ambacho kwamba huwezi kuzungumza. Wanasema fahadha yashiru ila anna hunaka mushkilatun kabira tahduthu lahu. Wanasema hii sasa itakuwa ni alama, fahadha yashiru, yani mathalan umeota unaumwa maradhi ya hatari kiasi ambacho hata kuzungumza huwezi, upo hoi maana yake. Wanasema fahadha yashiru ila anna hunaka mushkilatun kabira, wanasema hii ni ishara ya kwamba kuna tatizo kubwa tahaduthu lahu, ambalo litakutokezea, kuna tatizo kubwa sana litakutokea. Wanasema wa inda ru'yatihi annahu yatakallam wa yatahaddathu, wanasema lakini ukiota unaumwa maradhi ya hatari lakini unaweza kuzungumza na unaweza kuhadithia kile unachoumwa, fahadha yadullu ala annahu sawfa yamradu, wanasema hii ni alama ya kwamba utaumwa, tena ni maradhi makubwa tu, walakin sayashfi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, lakini wanasema utapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, utapona kwa idhini ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya tafsiri za ndoto za maradhi ya hatari. Kama umeota unaumwa maradhi ya hatari, maradhi makubwa kabisa, basi hizi ndio maana zake. Na mwisho kabisa, ndugu yangu mtazamaji, kama utahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, huwa tuna tafsiri, lakini utachangia sadaka kiasi chochote alichokujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Utatuma kupitia nambari zetu na kisha utatuma na meseji yako Bimaana ndoto yako, kadhalika tutakutafsiria biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu zaidi na Allah ndiye anayejua zaidi. Mimi najua kiduchu tu, Allah ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.